Mrefu.
Wakala wa Hifadhi ya Taifa ya Chakula NFRA imetoa tani 20 za mahindi kwa ajili ya kusaidia kaya zenye upungufu wa chakula katika wilaya ya Karagwe na Kyerwa mkoani Kagera ambazo zimekumbwa na upungufu wa chakula.
Akikabidhi chakula hicho, kaimu mkurugenzi wa uendeshaji wa NFRA Nicodem Masao amesema kuwa hatua hiyo ni utekelezaji wa agizo lililotolewa hivi karibuni na Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi Dr. Charles Tizeba la kutaka kupelekwa kwa chakula hicho. Taarifa zaidi na Charles Mwebea.
Usalama wa chakula, lakini kwa kwanza walete tani 20 ya mahindi haraka iwezekanavyo, yagawanywe katika hizo kata tatu au nne, mbili za kule Kyerwa na mbili za hapo Karagwe.
Agizo la Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi Dr. Charles Tizeba kuhusu utoaji wa chakula cha msaada katika wilaya za Karagwe na Kyerwa mara baada ya kumaliza ziara yake mkoani humo mwanzoni mwa wiki hii. Ujio wa tani 20 za mahindi kutoka katika ghala la wakala wa hifadhi ya chakula ni utekelezaji wa agizo hilo, ambapo kaimu mkurugenzi wa uendeshaji wa wakala hiyo Nicodem Masao amekabidhi shehena hiyo kwa mkuu wa mkoa wa Kagera Meja Jenerali mstaafu Salum Kijuu.
Aliagiza wakala wa hifadhi ya taifa ya chakula kutoa chakula hicho mara moja, na kwa niaba ya afisa mtendaji mkuu wa wakala wa hifadhi ya taifa ya chakula na kukabidhi tani 20 za mahindi ambazo zimetoka katika hifadhi ya taifa ya chakula kwa ajili ya kusaidia waathirika wa tetemeko la ardhi katika wilaya hizo mbili za Karagwe pamoja na Kyerwa.
Kwa hiyo tunashukuru sana na msaada huu leo hii sasa hivi utaondoka kupelekwa kule Kyerwa na Karagwe.
Aidha, misaada mbalimbali imekuwa ikiendelea kutolewa katika ofisi ya mkuu wa mkoa inayoratibu misaada hiyo, ambapo kanisa la Waadventista wa Sabato Tanzania kupitia shirika lake la ADRA kutoa misaada yenye thamani ya shilingi milioni 46 ikiwemo mablanketi 600 pamoja na vyandarua 650.
Kuna vitu kama mabati na vifaa vya ujenzi ambavyo pia tungependa kusaidia, lakini hivyo vinatakiwa vifuate baada ya initial response ambayo kama tulivyosema hapo awali pia tutarudi kwa ajili ya kutoa huo msaada.
Wakati huo huo, jeshi la wananchi wa Tanzania limeanza kurejesha hali ya miundombinu katika baadhi ya taasisi za umma zilizoathiriwa na tetemeko la ardhi, ambapo katika zahanati ya kijiji cha Itobo wilayani Misenyi, mkuu wa wilaya hiyo Luteni Kanali Dennis Mwila ameongoza zoezi hilo na kusisitiza azma ya serikali kujenga taasisi za umma.
Hospitali kila mtu anataka kutibiwa, shule watoto wetu ni lazima waendelee kusoma. Kwa hiyo ni lazima tuanze hizi sehemu kwamba kwanza ambazo zinatoa huduma za jamii, baada ya hapo tutaenda kwa mtu mmoja mmoja.
Charles Mubea, TBC, Kagera.